Ameshakuwa na kiburi hapa sana hapa Kenya. Dawa yake alienda nje kidogo. Gachagua anarudi. Ruto alinona. Alisikia Gachagua anarudi, ameanza tena kutembea tembea. Ruto, Gachagua anarudi. Hakuna mahali utaweka kichwa yako. Hakuna mahali. Gachagua alikuwa anamwambia wewe Kasongo, one term, wewe mwizi, one term, wewe na kadhalika, one term, wewe muuaji. Haki Gachagua anarudi. Gachagua anarudi ndugu yangu. Ni kama Yesu ya Kenya anataka nini? Anarudi. Sasa akisharudi ndugu yangu, Gachagua anaingia tu hivi tunaenda wa Mnyoro. Asiusu rama yaje. Anaanza juu ya gari. Ile siku utaingia juu ya gari. Asante sana Mr. Speaker. Nimeshukuru sana Mr. Speaker kwa siku ya leo. Kwanza Mr. Speaker, mimi nitaenda nje kwa mada kidogo. Nataka kuongea about hizi vitu niliona kwa hii bunge jana. Mr. Speaker, kwa hii bunge yetu nimepata hii bunge ni jina kubwa, lakini si kwa ubaya. Hii bunge tukienda hivi hakuna vile Sakaja Kamau anasema kweli hakupata kitu. Kamau ndiye mtu ya kwanza hapa Jacaranda kutoka kwa gazeti. Kamau alikuwa kwa Standard. Kamau akilia haki yake. Alienda huko kwa State House, tulikuwa na yeye. Wengine wanasema tulienda kufanya nini? Kwani hujui ile ni nyumba ya public, watu wanaenda hapo. Security ndiyo imewekwa tu hapo, lakini ile ni nyumba yetu. Kama si ni nyumba ya mtu, mbona Uhuru hakuenda na hiyo nyumba? Mbona Uhuru akaenda na hiyo nyumba? Na mbona Kibaki hakuenda na hiyo nyumba kama ni yake? Aliacha tu pale.
Wuo aol.
Kamau analia haki yake, analia nduthi. Watu wanampigia simu, wanasema ati Kamau akiproceed hivyo hati atauawa. This time round, uwe Kamau, ufanye kufanyia Kamau nini? Wamrefu Kamau, bado ni one term. Hakuna kitu kingine. Hawezi danganya mtu mpaka mtu akunywi pombe anadanganya. Kamau havuti sigara, akunywi pombe. Bado wanasema unamdanganya. Wewe mwenyewe kama ulibaki hapa, hauna connection, wewe baki hapa. Ngoja gunia, tukipata utapewa.
Hey.
Sababu gani mimi nasema hivyo? Wana wako tu na kelele mingi. Jana magunzi walikuja hapa ndugu yangu, magunzi. Pikipiki zilikuwa hapa mingi sana. Sijaona hata mtu wa Jacaranda moja hata naki. Na bado wanasema 10 bila break. Wale watu wa 10 bila break, mbona wako kwa mlia hata kwa nduthi moja hapa? Waseme kama ni mbaya ni mbaya. Na wapige nduru watu wa kijiji wakuje hapa. Walinyamaza wakasema watu waongee. Hakuna kitu umepewa. Bado wanasema Ruto ni sawa tu. Hata mkokoteni hakuna hapa. Bado Ruto ni sawa tu. Ndugu yangu, hata kama unafuata mtu Raila unafuata ameshiba, baba yeye ameshiba. Yeye hata sasa akimwambia Ruto nataka 1 million utapewa, lakini wewe mwenyewe kama mkokoteni unanyimwa, kama wewe ukisema bado unampiga, unatakaje? Naingia kwa hii mambo ya development. Ndugu yangu, hakuna mtu anaweza leta kitu apati profit. Hakuna mtu anaweza leta kitu apati profit. Unasema Raila analeta hiyo katiba mpya. Raila ndiye anapata profit kuliko kila mtu hapo kwa hiyo kitu.
Kabisa.
Because magovernors wanalipa pesa kwa chama yake. Ukweli ama si ukweli?
Sangwenya.
Tuseme tu ODM iko na governors ngapi hapa Kenya? MCS ni ngapi hapa Kenya? MP ni ngapi hapa Kenya? Women rep ni wangapi hapa Kenya? Senators ni wangapi hapa Kenya? Unataka kusema hiyo senator hakuna kitu atapata? Alikaa tu chini akasema Wakenya ni mapala, wacha nilete hii kitu. Ndugu yangu, hata ukianza biashara ya hapa tu, hata biashara ya umalaya kama ileti kitu huwezi anza. Huwezi mama tu kwa kuagiza kutoka asubuhi hadi hiyo upate utoke bure. Mimi nasema hivi, hii kitu, hii devolution yani imeumiza Luoland mbaya sana. Mimi wacha nilie kutoka Luoland. Kuna mtu tulipewa vitu chila yako, ndugu yangu, ule ni gaidi. Na sababu gani nasema Ruto nende nyumbani? Leo hii wamepiga security za Ruto, wamepiga Mark Nyamita. Kwa hiyo mkutano alikuwa naye Luoland. Alafu Jaluo bado anakuja hapa. Hadi Ruto kumbe bila break. Bwana Ruto utabaki kumbe break kwa kaunti ngapi? Luoland ngapi?
Kama unajua mtu wewe ni mtu wa Homa Bay, pea Ruto kura yako. Mpe kabisa. Mpe kabisa. Nini? Wanasemanga songa si Jaluo. Hao watu ni Jaluo ni Bemi Ruto kuchi. Ingine ni Ruto kuchi Bemi. Eni upigie wale watu Ruto hata chungu Gladys Wanga, running mate. Ndugu yangu anaenda nyumbani. Jua hapo. Hauna numbers. Numbers watoa wapi? Kama Kiambu peke yake iko na 1 million, imebeba share ya Kisumu na kadhalika zote.
Kura Masai itajaza.
Kwani Masai ni wangapi hapa?
1 milioni ngapi?
Masai ataacha ng'ombe zake aende apige kura. Ataacha ng'ombe zake. Kama saa hii Masai ukipata area wako ni hot and dry climate. Na huwezi fikiria apige mtu ako sawa kura, yeye bado anaona tu ati 10 bila break. Sasa Masai wa Nairobi kama huyu anaweza judge kwa wale Masai. Nikimalizia nasema hivi, wewe uko na wivu au kuenda hata mbinguni, si watu wote wataenda, kuna wengine watabaki. Kama una nyota ya kwenda State House, weka hapo, kuna nyota ya Jacaranda. Hakuzaliwa na nyota ya kwenda huko. Wewe ulizaliwa na nyota ya kubaki, utabaki mpaka coming second coming ya Messiah, bado utabaki tu. Utabaki. Na mimi nasema hivi tena, Ruto akisema watu wanaenda Jasuba, this time round tunaenda kukula, tukisema na wewe uendi. Hiyo ni pesa yako. Huko na kiki Ruto anaweza toa pesa yake kwa mkono apee watu.
Eh,
Vile anadanganya watu.
Sangwenya.
Anadanganya watu na mtungi hapa tu. Mimi nashangaa na watu wetu. Wameshikana na ndugu yake. Alafu anasema hawezi enda. Ruto ataenda nyumbani na Raila Amolo Odinga mbili nyingine hujawahi ona.
Zao.
Alafu anakuja wanasema hati this time round wameshikana. Ya mwisho. Ruto amesha kuwa na kiburi hapa sana hapa Kenya. Dawa yake alienda nje kidogo. Gachagua anarudi. Ruto alinona. Alisikia Gachagua anarudi, ameanza tena kutembea tembea. Ruto, Gachagua anarudi. Hakuna mahali utaweka kichwa yako. Hakuna mahali. Gachagua alikuwa anamwambia wewe Kasongo, one term, wewe mwizi, one term, wewe na kadhalika, one term, wewe muuaji. Haki Gachagua anarudi. Gachagua anarudi, hata wale wa mtandao watapata viewers. Wewe uliza watu wa media kama walikuwa wanakula viewers. Gachagua anarudi, wewe mwizi, one term. Wewe muuaji, one term. Wewe mwizi kabila, one term. Ground inasema nini? One term. Wewe watu wa Jacaranda bado ni one term. Bwana, nini kinashangaa naye? Dunia mzima hapa Kenya, mahali watu wanasema two term ni ngapi?
Mimi nasema
Watu wanasemanga tu hapa two term hapa Jacaranda, hata wapigangi kura na Siaya na Homa Bay. Wewe unasema one term.
Eh,
Gachagua anarudi ndugu yangu. Ni kama Yesu ya Kenya anataja nini?
Kiongo ni mbaya.
Anarudi. Sasa akisharudi ndugu yangu, Gachagua anaingia tu hivi, tunaenda wa Mnyoro. Asiusu rama yaje. Anaanza juu ya gari. Ile siku utaingia juu ya gari, nilimwambia watu, Kenya ni songa songa. Ile siku utaingia juu ya gari. Wewe nyamaza hapo, hata State House kwenda. Hauna nyota.
Two term, two term.
Patia president api aongea alafu
Two term Ruto.
Ona aonekane kwa kamera, aone kiasi.
Songa.
Nataka nikimalizia nasema hivi.
patie kusonga.
Ndugu yangu, unaona hata soko watu wote hawezi kuwa na kichwa poa.
Order up, order up nani?
We goon, kaa poa. Kaa poa hapo.
Na watu wote hawezi kupiga kura.
Songa bwana tiek.
We goons, kaa poa.
President kuja ongea alafu kuna
Two term.
Utalia.
amalizie.
Two term. Songa bwana.
Mr.
Mpatie.
President, kwanza leo asante sana.